Mungu, nimemaliza mechi yangu salama, nimeingia salama, nimeishia salama. Sikuona kama kulikuwa kuna changamoto yoyote alionipa. Hata nyie mmeona waandishi wa habari. Cheza na kuvuruga ngumi zake zote zinaishia hapa. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu, umeona mkono nimevimba, angalieni. Umeona nimeumia. Raundi ya tatu nimepata inchi alipompiga right. Lakini sikuweza kuacha sababu nilijua sio bondia, ni bondia wa kawaida. Lakini yote kwa yote nahitaji nirudiane naye kwa sababu ni bondia, ni matokeo ambayo majaji akishatangazwa basi lazima ukubali kama yeye kabisa ni sana, kwa sababu
Imekuumiza sana.
Labda katika kukatwa pointi imekupunguzia kitu.
kabisa sikuona kwa nini kanikata point. Hata ukimuuliza yeye pia, ndio maana nikaa namuuliza umenikata point kwa nini? Hakunipa jibu.
Inaonekana ulikuwa ukicheza sana faulo mpaka mwisho wa siku akapasuka.
Nimempiga
Alikuwa mwamuzi akikuelekeza mara kadhaa usirudie, ulikuwa ukirudia.
yeye, ndo mfupi alikuwa anakumbatia, sio mimi. Yeye ndo mfupi alikuwa anaingia anakumbatia, hata ukiangalia yeye sio mimi. Mimi siwezi kuinama,
Anadai mpinzani vikuti vilihusika sana,
sikumpiga vipepsi, hata ukiangalia marudio nimeweza kumpiga long punch, utaona alipochanika. Nimempiga punch kachanika, ndio mimi nimeumia hapa mkono unauona. Lakini siwezi kupiga sana kelele kwa sababu matokeo yashatangazwa.
au kupata muda wa maandalizi ya kutosha mala.
Nimefanya mazoezi sana, unanijua Somba. Nimefanya mazoezi sana, nilikuwa mnene mpaka nimepungua, nimeumia. Kwa hiyo nasema siwezi kupiga kelele. Matokeo yakishatangazwa, hata ukiongea nini watu hawezi kukuelewa.
Sawa.
Kinachobaki ni ujipange, tuna mambo mengine tena, maisha yaendelee.
Isa alikuwa anasema akikuweka kwenye kamba wewe una maajabu. Ulikubali ngumi nyingi sana kwenye kona. Kwa nini?
Nilikuwa nakaa kwenye kamba na anashinda na mimi nakwambia mimi ni champion, mimi ni boxer. Anashinda kucheza kwenye kamba. Na mhesabia ngumi anazopiga mimi nampiga pap. Nampiga mbakati, anakaa anakumbatia kama unaona. Aendelee akipiga ngumi 1 2 3 4 kamaliza, aendelee na ngumi. Kwa hiyo sijaona jipya, ila ni matokeo ya majaji na wao ndio wamepiga calculation mahesabu. Kwa hiyo huwezi kupiga kelele, ndio maana narudi pale pale. Siwezi kupiga kelele kwa sababu majaji washatoa matokeo, inabidi ukubali. Waamua.
Kochi, umetumia takriban dakika moja kuzungumza na mwamuzi.
Naam.
Mlikuwa mnazungumza nini? Mlikuwa mnajadiliana nini?
Ya, nimeweza kumwambia Pendo, wewe ni refa. Alafu angalia box, sijaelewa kwa nini umenikata point. Hakushindwa kuniambia kitu. Hakuweza kuniambia kitu. Lakini ndio maana nasema yote kwa yote, yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Siwezi kupiga sana kelele kwa sababu kwa nini eti nimepoteza game nianze kumpigia kelele yeye?
Kwako wewe unaona kilichosababisha wewe upoteze, kukata pointi au kuumia mkono wa kulia?
Mimi naona tuseme ya kwanza kukata pointi, ya pili hata kuumia ukizani nilipunguza uwezo wa ngumi hata kwa ukiona, kwa sababu nilikuwa naona siwezi kuacha, kwa sababu najua ni bondia ya kawaida, anacheza na vurugu, utafikiria ni kifaru, unafikiri kifaru chake kinaenda kuponyoka kwenye mtego. Hakucheza ngumi, amecheza vurugu, kwa sababu
Unahitaji rematch na yeye yuko tayari kwa rematch, lakini pia anamhitaji Juma Choki. Je, mmalizane kwanza ndo aende sehemu nyingine au akamalizane na Choki arudi kwako?
mimi vyovyote anavyotaka yeye, kwa sababu yeye alinililia mimi, mimi sikumlilia yeye. Vyovyote akienda kwa Choki sawa, akija kwangu sawa, mimi vyovyote, mimi nipo.
Pengine huu mkono labda ni dhambi na kutafuna. Pambano la kwanza liloharibika ulisema umeumia, katikati ya mahojiano ukampiga ngumi ya mdomo.
Niliumia kweli na watu wanaona mkono mmoja tena pale pale.
Ilikuwaje ukampiga ngumi ya mdomo wakati wewe una majeraha?
Somba.
Apumzike rafiki yangu.
Subiri Somba, ngoja nikumalize swali lako. Waandishi habari wote wanataka wapate faida. Somba, kuna maneno ya boxing ya mchezo na kuna maneno sio ya mchezo. Umeona? Mchezo na mambo mengi. Ya, hakuna mtu anataka anajiandaa afu baadaye asicheze mchezo. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kigumu sana. Mimi nilijiandaa, yeye sema alijiandaa. Basi yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, bado niko safi. Yote ni heri.
Shukrani sana mwanangu.
Sawa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.